Kazi sehemu uonekane au upate nafasi haimaanishi wewe sio mfanyakazi mzuri. Inaweza kawa wewe ni mfanyakazi bora sana, lakini je, unaweza kuvumilia au wakati wako hujafika? Kwa hiyo kuna watu pia wanatofautisha hivi vitu viwili kati ya wakati na subra. Unaweza kawa unajiona kwamba mimi huu ndo wakati wangu, lakini kumbe sio wakati wako. Kwa hiyo sisi kwenye mpira wanatakiwa sisi tunaheshimu sana wakati na uvumilivu. Lakini ukipoteza hivi vitu viwili unakuwa sio mchezaji uliyekamilika, kwa sababu kuna sehemu unaweza ukawa unacheza ukaonekana mchezaji na kuna sehemu unaweza ukatoka ulikuwa unacheza ukaenda sehemu usicheze. Lakini wale wanaokufahamu, wanaofahamu uwezo wako, wanajua huyu ni mchezaji. Yeah.
Duchu, unacheza timu kubwa, lakini ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao wameweza kuweka maisha yao ya nje ya mpira public. Hii inakutofautisha namna gani na wachezaji wengine? Na unaweza ku maintain kwa kiasi gani?
Kama maisha yapi?
Kuposti familia yako, maisha yako ya nje na watu wameenda mbali zaidi kama ungekuwa modo hivi.
Ah, hapana, unajua mimi maisha yangu mengi nimelelewa hivyo na hata timu ndogo ambazo nimecheza nilikuwa nafundishwa hivyo. Kwa hiyo mimi kuweka mahusiano yangu wazi sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu naheshimu na muheshimu mwenza wangu naye ananiheshimu kwa sababu tumetoka mbali.
Sawa.
Yeah.
Asante Duchu.
Haya.